Bwana peke yako mkuu Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Amina. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, utielekeze kwenye furaha za mbinguni, kusudi sisi kondoo wako wanyonge tufike huko alikotoka mchungaji wetu shujaa. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku ya Pentekoste, Petro akasimama pamoja na wale 11.
Kama kondoo, lakini sasa mmerudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Haleluya, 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 haleluya. Mimi ndimi mchungaji mwema, wao nao walio wangu wanijua, nao walio wangu wanijua mimi. Haleluya, haleluya.
Haleluya, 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 haleluya.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane.
Utukufu kwako e Bwana.
Yesu aliwaambia Wayahudi, amin amin nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mng'ang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake. Naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote, huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia. Basi Yesu aliwaambia tena, amin amin nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wang'ang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Sifa kwako e Kristo.
Ndugu zangu katika Bwana, tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele. Amina.
Mtakatifu Oscar Romero ambaye akachaguliwa kuwa askofu mkuu katika jimbo kuu la El Salvador mnamo mwaka 1977 mwezi wa pili tarehe 23. Baada ya kuchaguliwa kuwa askofu mkuu, akakaa tu kama askofu kwa miaka mitatu. Mimi nilikumbuka kama Yesu mwenyewe alipoanzisha utume wake akakaa tu miaka mitatu. Kabla ya hayo, Wayahudi pamoja na Mafarisayo wakamua.
Huyo Oscar Romero, askofu mkuu, alikuwa akatetea sana haki ya maskini na wanyonge mpaka akapata onyo kutoka utawala wa jeshi kuacha mambo hayo. Lakini zaidi alipokemewa, alipata nguvu ya kuongea dhidi ya utawala wa wanajeshi ambao walikuwa wakanyanyasa maskini. Kwa hiyo hakuna njia nyingine pamoja na onyo. Ilipokuwa mnamo tarehe 24 mwezi wa 3 1980 katika kanisa lake alipokuwa akasali wakati wa misa, mkuu wa jeshi akaja akaingia kanisani pamoja na silaha yake, akampiga risasi, akamua askofu pale pale. Kumbe ndugu zangu, huyu ni mchungaji mema ambaye kwa ajili ya kondoo akajitoa uhai wake kufuata mfano wa Yesu Kristo mwenyewe, mchungaji mema tunayemkumbuka kupitia masomo yetu ya leo kwamba Yesu ni mchungaji mema, akaja kwa ajili ya kondoo wake, kwa ajili ya kondoo wake akajitoa uhai wake. Kumbe ndugu zangu, Jumapili hiyo ya 4 katika kipindi cha Pasaka ni Jumapili ya mchungaji mema, vile vile kuombea mito katika kanisa. Katika Injili ya leo sisi tunaona Yesu ndiye mlango. Kupitia yeye tunaelekea kwenda kwa Baba, kumjua Baba, kumpenda, ili tunaweza kuwa na amani, furaha na utulivu. Vile vile Yesu anatuongoza. Ndiyo sisi tumeona katika mstari wa 4 kwamba yu mchungaji anatembea mbele ya kondoo ili zizi wanaweza kumfuata yeye. Vile vile anatoa uhai wake kama tunasoma katika mstari wa 10 kwa ajili ya kondoo. Bila shaka hakunena tu, vile vile akaonyesha alipotoa uhai wake juu ya msalaba. Kumbe wengine wanakuja ambao wanaajiriwa hawawajali kondoo, lakini huyu ni mchungaji mema. Vile vile anatulisha kwa neno lake, kwa Ekaristi. Kama tukisoma Injili ya Yohana sura ya 6, kadri alivyowahurumia watu waliokaa pamoja naye kwa siku chache, aliwahurumia akawalisha. Vile vile wakati wa kuzindua Ekaristi Takatifu rasmi, alitoa mwili wake kuwa chakula cha kiroho. Kwa hiyo aliwalisha, bado anaendelea kutulisha chakula cha kiroho, kutoa mwili wake kabisa. Vile vile anatulinda kama tunavyosoma katika mstari wa 12, anatulinda dhidi ya adui zetu. Vile vile kama anavyotufundisha katika Injili ya Yohana sura ya 17 ya 12, nilipokuwapo pamoja nao naliwalinda kwa jina lako. Yaani Yesu anatulisha, anatuongoza, anatulinda. Vile vile kama tukiwa tumesikiliza Zaburi ya leo, tena ni kuhusu mchungaji mema. Yesu kama alivyosema anatulinda, anatulisha, mchungaji mema pia anasema gongo lako na fimbo yako yananifariji. Yaani fimbo ni kwa ajili ya kuvunja matawi kutoka miti na kuwalisha, gongo kuwalinda kondoo dhidi ya wanyama wakali. Kumbe Mzaburi pia anasema kadri Mungu anavyomlinda vile vile anawalisha kondoo. Sisi kama Mzaburi alivyosema, hata ningetembea kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Sisi tayari tumeingiwa na hofu aina mbalimbali, hasa janga la COVID-19. Kila mtu ana hofu, wengine wengi zaidi wana taabu ya kupata chakula chao cha kila siku, kwa sababu wanaajiriwa kila siku ili wapate chakula chao. Kwa hiyo kuna hofu, je, nitapata chakula kesho? Jinsi gani naweza kula pamoja na familia yangu? Lakini tumtegemee, tumwamini Yesu kabisa, ambaye anaendelea kutulinda mpaka leo. Ana uwezo kama tukimwamini na kumtegemea, jinsi ya ajabu atatulinda, atatulisha. Vile vile tumtegemee ili tunaweza kuepukana na tatizo la janga hilo, kwa sababu anatutetea mbele ya Mungu. Na vile vile Bikira Maria, mwezi huu ni mwezi wa Bikira Maria kusali rosari na kumtegemea maombezi yake kadri alivyowatetea wanaharusi wa Kana, vile vile anaweza kututetea. Tujitahidi kusali rosari, tujitahidi kumwombea ili atuombee kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ili sisi nasi tunaweza kuepushwa kutoka janga hilo. Tafadhali, sisi ni kondoo wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni mchungaji mwema. Sisi ni kundi moja, tunategemeana, tunasaidiana. Tafadhali tujitahidi kuwajali wenzetu pia taratibu. Mimi juzi nimeona tu video clip moja ndogo ya dakika 5 inaendelea hivi. Mvulana mmoja anaendelea na biashara yake katika janga hilo. Alikuwa na vitu vyake vya mask na sindano, madawa mengine. Mama mmoja katika taabu zake alikuwa akaenda kwake, ameona paketi moja ya sindano. Yule mama mwenyewe alikuwa na tatizo la sukari, alitafuta sindano sehemu mbalimbali akakosa. Alipomwona yule mvulana anauza sindano, akamuuliza, tafadhali naomba niuzie sindano. Akasema ni $50, yani ya kwa bei yetu ni 5,000. Hiyo unapaswa kuwa 1,000, sasa unauza kwa 5,000 kwa nini? Mama, tatizo ni sasa hivi mimi pia natafuta hela kwa familia yangu. Kama ukitaka lipa 50 na chukua, au usije hapa, acha vitu nenda. Mama akatafuta akatafuta akapata kidogo. Mwishowe alipotafuta hata pete moja akampa, tafadhali nipe hiyo, nahitaji sindano kwa ajili ya dawa yangu. Mtoto huyo mvulana akampa, akaenda nyumbani. Ama akamwona mama yake huko nyumbani amelala kitandani, akasema, mama ulikuwa wapi? Mimi nimeenda madukani hapa kutafuta sindano, nimekosa kabisa, sasa na hali mbaya, sijui nifanye nini, nahitaji dawa insulin sasa. Huyu mvulana akasema, mimi sasa hivi nimemaliza kuuza sindano iliyobaki kwa ajili ya familia yetu, sasa nifanye nini mama? Ndiyo yule mama, yule mvulana alimuzia sindano akaja akaingia, wewe rafiki yangu umekuja hapa kufanya nini? Mimi najua na tatizo la kisukari, vile vile wewe pia una tatizo la kisukari. Sijui umepata sindano, mimi nimenunua kutoka mvulana mmoja ambaye amenifanyia mara ile 5,000, lakini nimeona labda utakuwa unahitaji sindano. Ndiyo yule mvulana aligeuka akamwona yule yule mama aliyemuuzia ile sindano. Akapiga magoti, asante mama kunisaidia mama yangu, niambie ni shilingi ngapi ili ninunue kutoka kwako. Acha tu, usifikiri nafsi yako mwenyewe, kwa sababu Wengine pia watakuwa na wanahitaji kama wewe. Kwa hiyo ujitahidi kuwajali wenzako pia, sio mimi, lakini wazo lako iwe sisi. Kumbe ndugu zangu, sisi kondoo wa Bwana wetu Yesu Kristo tujitahidi kuwajali wenzetu walau kidogo, ili tunasaidiana, tunategemeana katika janga hilo la COVID-19, ili wengine pia wajue Yesu ananiongoza, ananilinda, ananilisha kupitia wenzangu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele. Amina.
Tusali kalimu yetu pamoja. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwanaye pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akatwaa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa.
kwa mamlaka ya
Siku ya tatu akafufuka kadri ya maandiko, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Sala ya waamini. Dear brothers and sisters, filled with Paschal joy, let us pray more earnestly to God that He who graciously listened to the prayers and supplications of His beloved Son may now be pleased to look upon us in our loneliness. For the shepherds of our souls, that they may have the strength to govern wisely the flock entrusted to them by the Good Shepherd, let us pray to the Lord.
Lord, graciously hear us.
For the whole world, especially at this time of crisis, that it may truly know the peace given by Christ, let us pray to the Lord.
Lord, graciously hear us.
For our brothers and sisters who suffer, especially those suffering from the coronavirus and other diseases, that their sorrow may be turned to gladness, which no one can take from them. Let us pray to the Lord.
Lord, graciously hear us.
For our community, especially our parish here and our archdiocese, that it may bear witness with great confidence to the resurrection of Christ. Let us pray to the Lord.
Lord, graciously hear us.
Let us, in the silence of our minds, wherever you are, add your personal intentions and believing that the good Lord is going to answer you. We implore the help of our Mother Mary for her to intercede for us as we pray. Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, Sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
O God, who know that our life in this present age is subject to suffering and need, hear the desires of those who cry to you, and receive the prayers of those who believe in you. We ask this through Christ our Lord.
Amen.
Amen.
Salini ndugu, ili sadaka yetu pamoja na nia zetu kubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu kwa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na kwa mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, tunakuomba utujalie tufurahishwe daima na mafumbo haya ya Pasaka, ili kazi ya siku zote za ukombozi wetu ituletee furaha ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vyema na haki tukutukuze kila wakati Bwana, lakini hasa wakati huu kwa shangwe kubwa zaidi, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye hachoki kujitoa sadaka kwa ajili yetu, tena anatutetea siku zote mbele yako. Yeye ndiye sadaka isiyokufa, ndiye kafara iliyo hai siku zote. Kwa sababu hiyo watu wote wanaitukuza sikukuu ya Pasaka kwa furaha kubwa popote duniani, nao malaika na watakatifu wa mbinguni wanaimba wimbo wa kukutukuza wakisema bila mwisho:
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate, akushukuru, akuumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako,
Tunakutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo E Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu tufanye tuwe jamaa moja sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, ukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Martin Kivuva na watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, Mama Mungu, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Amina.
Kama kondoo katika zizi moja la chini ya ulinzi wa Bwana wetu Yesu Kristo, sisi pamoja tusali ile sala yeye mwenyewe aliyotufundisha. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungoje kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe pia nawe.
Kila mtu aliko, amani ya Kristo. Mwana kondoo wa Mungu
Aondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utujalie amani.
Ee Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu mzima, ulileta uzima duniani kwa kifo chako kwa kumtii Baba na kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Utuokoe kwa mwili na damu yako kitakatifu katika maovu yetu yote na mabaya yote, utuwezeshe kuzifuata daima amri zako, wala usituache tutengane nawe kamwe. Tazameni mwana-kondoo wa Mungu, tazameni anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioitwa kwenye karamu hii ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Amefufuka mchungaji mwema aliyetoa roho yake kwa ajili ya kondoo zake, akakubali kufa kwa ajili ya kundi lake. Haleluya. Tuombe. E mchungaji mwema, ututazame kwa mapendo sisi kundi lako. Upende kutuweka katika malisho ya milele sisi kondoo wako uliotukomboa kwa damu takatifu ya mwanao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Twende na amani ya Kristo. Haleluya, haleluya.
Tumshukuru Mungu. Haleluya, haleluya.